Mstahiki Meya Manispaa ya Songea Michael Mbano ametoa wito kwa wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na punda kupeleka mifugo yao kwenye kata husika kwa lengo la kufanya usajili wa kuwavika heleni za kielektroniki ambayo itawezesha kutambulika kwa mnyama katika mfumo, ikionyesha mahala alipo na umiliki wake.
Ndugu wananchi, wadau wa mifugo katika eneo letu la manispaa ya Songea, nitumie fursa hii fupi kutoa wito kwa zoezi ambalo linaendelea la utambuzi, usajili na ufuatiliaji mifugo kwa manispaa yetu ya Songea. Zoezi hili tayari limezinduliwa rasmi kuanzia tarehe 20 Oktoba mwaka huu, hasa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuhakikisha kwamba wana mfugo unaveshwa alama au kwa lugha ya wenzetu wanasema utaveshwa heleni, utambuzi maalum, yani barcode imewekwa ili kuhakikisha kwamba kila mfugo unatambuliwa wapi upo na mmiliki wake. Zoezi hili ni muhimu sana, kwanza kwa usalama wa mifugo. Katika siku za karibuni kumekuwa na changamoto hapa mjini kwamba kuna wizi wa mifugo unaendelea, kuna wizi wa ng'ombe. Wakati tunaendelea kuchukua hatua zingine za kiusalama, hii ni hatua mojawapo kubwa ya kiusalama, maanake kwamba kila ng'ombe au mbuzi au kondoo atatambuliwa kutokana na barcode yake ambayo atapewa. Hivyo kama inatokea wizi, ina maana ni rahisi kutambua kwamba huyu ng'ombe alikuwa anamilikiwa na nani na amefikaje machinjioni. Na huko hili zoezi linatarajiwa kuhitimishwa tarehe 30 mwezi huu Oktoba. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wote tushirikiane kuhakikisha kwamba mifugo yetu yote inatambuliwa na inawekewa alama maalum kwa usalama, lakini vile vile udhibiti wa magonjwa, ili kuhakikisha kwamba wataalamu wetu wanaweza kufikia mifugo hiyo kwa chanjo na mahitaji mbalimbali, usalama wa mifugo, lakini usalama wa walaji. Kwa wale ambao kufikia tarehe hiyo watakuwa hawajaweza kujisajili au kusajili mifugo yao, basi taratibu zitachukuliwa na kwamba kutakuwa na makatazo. Mifugo aina hiyo haitaruhusiwa kufika machinjioni, haitaruhusiwa kuchinjwa. Kwa hiyo kwa vyovyote, ili tusije tukaingia katika kipindi ambacho tunaweza tusielewane, naomba sana wananchi, naomba sana wafugaji watoe ushirikiano mkubwa.
Zoezi hilo limezinduliwa tarehe 20 Oktoba katika kata ya Lilambo, mtaa Kurufusi, manispaa ya Songea, ambapo kilele cha zoezi hilo kitafanyika tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Na hapa Mheshimiwa Diwani Yobo Mapunda ana haya ya kusema.
Leo tumekuwa na zoezi la kuvisha pete ng'ombe ambao ni mfumo umeanzishwa kitaifa kuhakikisha ng'ombe wote wanavishwa pete na wanapewa namba na wanasajiliwa kwenye mfumo. Zoezi limezinduliwa kata Lilambo. Kwa hiyo ng'ombe wote hakikisha watapewa namba. Na kwa nini tumezindua Lilambo? Maana kwa manispaa tunaongoza kwa idadi ya ng'ombe. Tuna ng'ombe takribani 1328. Hii itasaidia pia kudhibiti swala la wizi. Iwapo ng'ombe ataibiwa na akatoka kwenda nje ya wilaya anafahamika.
Utekelezaji wa zoezi hilo umezingatia sheria ya utambuzi, usajili na ufuatiliaji wa mifugo kwa sheria ya mwaka 2010 na kanuni zake za mwaka 2011, Sera ya Taifa ya Maendeleo ya Mifugo ya mwaka 2006 na Ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020-2025.
Kwa jina naitwa Dr. Celia Masole, daktari wa mifugo manispaa Songea. Na tunafanya zoezi la kuvalisha heleni mifugo kwa lengo la kiusalama au pia katika ulinzi na kujua idadi ya mifugo pia kwa mifugo. Kwa mfano ng'ombe akawa ameibiwa au wanapouza minadani, tutajua huyu ng'ombe ni wa nani kwa kuangalia kwenye system, kwa sababu ng'ombe watakuwa wameshaingizwa kwenye system. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tunajua huyu ng'ombe wa nani na je, kweli huyu ni mmiliki halali wa ng'ombe anayetuuzia? Yaani kwa mfano mtu anauza ng'ombe, na itasaidia pia kujua sensa ya mifugo. Pia kutakuwa na tutafuata zile sheria ambazo ziko kwenye mwongozo kwa ambaye atakuwa hajavalisha heleni mfugo wake.
Mimi naitwa Evaristo Mbigi, na ng'ombe zangu 28. Nashukuru serikali kwa kuanzisha jambo hili na wenzangu waendelee.
Jina langu ni Maame Pangalasi, ni mfugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo nimeleta hapa kwa ajili ya kuvelesha pete ila wasipotee.